Kama nani?
Nafahamika kama Frederick Kibucha.
Unauza duka, ni mmiliki wa hili duka hapa. Tumepata taarifa itokea kadhia ya vijana ambao wanafahamika kama Panya Road kuvamia maeneo haya ya Kunduchi na eneo la uwanjani ni miongoni mwa maeneo ambayo yanatajwa kuathirika ama kukutana na kadhia hii. Unaweza ukatusimulia ilikuwaje na ulishuhudia pengine?
Ni kweli walivamia ingawa hawakufika maeneo yetu haya, lakini wenzetu walioko pembezoni hapa waliweza kufikwa na kadhia hiyo. Kwa hiyo sisi tuwashukuru kwa sababu hawakuweza kufika katika ofisi yangu, tulipata taarifa mapema kidogo, kwa hiyo tulikuwa tumefunga haraka na kukimbilia majumbani. Lakini kuna wenzetu wameporwa kabisa, wameingia madukani, wamekatwa mapanga. Kwa hiyo imetokea hiyo kweli. Imetokea tukio hilo.
Pengine ni mtu gani wa karibu ambaye umepata taarifa zake na ilikuwaje kwake?
Ni jamaa yangu tu ana duka hapa chini na huwa tunashirikiana kwenda kuchukua bidhaa. Yeye walimkuta kijana wake mle ndani, basi yule kijana akawa amewaona ili kujinusuru, basi akawa ameacha duka pale akakimbia kujinusuru, kwa sababu walikuwa wakikutana kila mtu yeyote wanakata panga. Yaani hawajalishi, ukikutana nao njiani unakatwa, ukikuta dukani umewapa hela hujawapa unakatwa mapanga. Kwa hiyo yeye yule jamaa yangu kijana wake yule anayemuuzia bidhaa duka lile alibidi akimbie kunusuru maisha yake. Kwa hiyo jamaa wale wakaingia ndani wakawa wamechukua vocha, wakachukua pesa, wakawa wametokomea. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa karibu kabisa. Nimeshuhudia na nimeenda kumpa pole, nimemuona. Ni jambo lililotokea kabisa.
Poleni sana. Na kwa hichi kilichotokea, nini maoni yako kwa serikali kutokana na kadhia hii?
Yaani kwa maoni yangu mimi nafikiri kwa mfano kama hili eneo letu, kituo cha polisi kiko mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri wangetusogezea na sisi tukaangalia eneo likatolewa eneo, tukawa na kituo cha polisi karibu. Lakini vile vile tunashangaa mambo yamekuja kuibuka, yalikuwa hayapo kabisa. Sasa serikali ni kuangalia ni sehemu gani ambayo imetetereka katika kulinda raia wake, kwa sababu kuna miaka hiyo imepita kulikuwa hayo mambo yamepotea kabisa. Sasa tunahisi labda kuna kitu ambacho kinatakiwa serikali iangalie ni namna gani idumishe ule usalama uliokuwepo hata miaka hiyo iliyopita. Naam. Shukrani sana.